Hatua ya baadhi ya wanachama wa ODM kaunti ya Busia kumbandua katibu wa chama hicho Innocent Oluku na kumteua Peter Odima kwa wadhifa huo imekosolewa vikali na baadhi ya viongozi wa chama hicho, wakisema waliombandua hawakufuata utaratibu unaofaa.
Wakiongozwa na mwakilishi wa wodi ya Mukura ya Kati Moses Ouma na kiongozi wa vijana katika kaunti ya Busia James Anyango, wamedai kuwa kamwe hawatakubali watu wachache kutumika kuvuruga chama hicho. Aidha, viongozi hao wamepuuzilia mbali uteuzi huo na bado wanamtambua Oluku kama katibu.
Mambo ya ODM juzi kulikuwa na wakora wachache walikuwa wanataka kuanza mgogoro katika chama ya ODM. Chama ya ODM chama iko imara, na sisi tuko na general secretary mmoja tu, mtoto yetu Oluku. Wale wengine hao ni wale wenye wanataka tu kuingia kwa nyumba ya mama yao kuanza kulala kama baba yao bado ako hai.
Tulisikitika kwa hiyo maneno yenye ilifanyika kwa sababu ODM kama chama, it's a public entity yenye iko na sheria zake na constitution. So inafaa kama uko aggrieved, there are laid out structures and rules to be followed.
Kwa upande wake, katibu Innocent Oluku ameshikilia kuwa wanachama hao hawakufuata utaratibu unaofaa na wanapaswa kuchukuliwa hatua kali za kinidhamu.
Mimi ni katibu wa chama cha ODM Busia County, na kuna uvumi imekuwa ikiendelea kwamba hata watu wengine walikaa hata wakatoa mimi kwa mamlaka. Ningependa kusema hivi kwamba ODM ina taratibu zake. Ukitaka kutoa mtu kwa kiti, kuna taratibu, lazima uitishe mkutano ya branch, uitishe mkutano ya county, alafu iende national office, governing council ndio itaratify hiyo ni decision.
Wakati huo huo, wametoa changamoto kwa mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia ambaye pia ni mbunge Mathias Geoffrey Odanga kuitisha mkutano wa dharura ili kusuluhisha utata unaochipuka katika chama hicho.
Mimi personally niliongea na chairman, kaambia chairman aitishe mkutano ya chama ya viongozi kwanza, the county coordinating committee, tukae chini, mwenye ako na maneno araise kwa hiyo mkutano. Unajua hiyo inaonyesha kwamba chama cha ODM hapa Busia ni mrembo yenye kila mtu anang'ang'ania. So ni ile wanatumia njia mbaya, lakini njia mzuri ni ile kukuja kwa mkutano na waseme mambo yao.
Chama haina shida yoyote, bado sisi tuko imara kama ODM, na sisi hatuwezi kusema tunachukua disciplinary action kwa vile hao kwanza they are not party members. Maybe when they come back and rejoin the party, that's when we can discuss their matter. But we cannot start discussing them because they are, first of all, they are not party members.
Juma lililopita, baadhi ya wanachama wa ODM wakiongozwa na katibu mpanga ratiba Philip Masiga walitangaza kumuondoa mamlakani Innocent Oluku kwa madai ya kuendesha chama kwa mapendeleo.
The party members have decided to suspend the secretary of Busia County ODM County Coordinating Committee. And these are the reasons for it. Mr. Oluku has been suspended as from today. The members have no confidence in the leadership of Mr. Oluku as secretary. Number two, we have never called for any, he has never called for any county coordinating committee meeting or branch meeting. Potential party aspirants are worried about party nominations because he has shown favorism, nepotism towards leaders. So the party is likely to lose strong candidates and party support. So UDA is attracting strong candidates at the expense of his leadership. He has interfered with party elected branch officials by purporting to replacing them with their relatives, friends. This has made the party support to be on the decline.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.